Weka mikono yako miwili juu. Naona watu watatu wakitolewa kwenye vifungo vya kifamilia, kwenye vifungo vya kifamilia, kwenye vifungo vya kifamilia, kwenye vifungo vya kifamilia. Watatu, bado moja. Right now. Wasogeza hapa mbele haraka haraka. Magonjwa yanayosafiri kwenye damu, magonjwa yanayosafiri kwenye damu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Right now, right now. Toka uchao kunyeshwa, toka. Kuna mtu nguo yake naiona nguo yake mahali penye giza, nguo ya juu iko mahali penye giza. Mlete hapa hiyo nguo, naichoma huko huko iliko, naichoma. Baba yetu ni moto lao, naichoma hiyo nguo. Kuna mtu yuko hapa, kuna mtu yuko hapa, mauti imejificha ndani yake, inatafuta kumwangamiza, na huyu mtu amekoswa na ajali mara mbili. Kuna ajali mbili physically umezikwepa kwa neema ya Mungu. Now kuna third attempt right now, hautatengeneza ajali nyingine. Go! Kuna mchawi alikuwa ni mwanamke, alituma ugonjwa kama adhabu ya kumwadhibu mtu, kwa sababu naona kuna saa unapatwa na kizunguzungu. Come out now. Naharibu uchawi, udhaifu leo. Out! Kuna dada mmoja alikuwa ameanza kufanikiwa sana kwenye familia. Kuna watu watatu wakainuka, watu watatu wakainuka kumshughulikia kichawi. Sababu sio yeye, kuikomesha familia, kuikomesha, kwa sababu there is a special grace that you carry. Kwa sababu naona mlango wa Uganda, mlango wa Uganda, kuna business wali cancel, kuna biashara wali cancel. Enyi kundi la watu wabaya, enyi ufalme wa giza, wacha wana wa Mungu wapate raha, achia familia zao. Right now, right now, right now, come out. Kuna mtu ana kifungo cha kutojenga, kifungo cha kutojenga, uchawi uliofanyika na wanaamini ni siri. Naona mchanga umefungwa ili usijenge, mchanga uliofungwa mafundo mawili ili usijenge. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pisha nyumba yao. Nasikia sauti ya nyuki upande huu, nyuki. Zzzz. Kuna mtu ametumiwa pepo la kumshambulia eneo la kichwa kama nyuki. Ana wakati mgumu sana kwenye eneo la kichwa. Mtu yuko katikati. Kwa jina la Yesu. Move in Jesus mighty name. Wewe nataka uombee sana mguu wako wa kulia. Mighty name of Jesus Christ. Move kwenye mguu wa kulia. Move, go. Jesus mighty name. Kuna mtu pepo amekaa kwenye kiuno kama belt, kama mkanda. Hiyo pepo amekaa hilo eneo. Now I want you to move. Nataka uondoke haraka sana. Toka kwenye hicho kiuno. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Imetosha, right? Wewe haukuwa kwenye kiuno, uko kwenye mgongo. Umekaa hapa hapa. Kwa heri. Ni kama tuna mtu hapa ndani alitamkiwa haya maneno, akishasaidia watu achukiwe. Naomba bandika mkono juu yake. Ni kitu kibaya mno. They spoke it and that has been your life, madam. Kaish!
Navunja hilo tamko. Navunja hilo tamko. Mighty name of Jesus Christ. Ukakumbukwe. Kuna dada ambaye mfumo wake wa damu, tumbo la chini, kuna mchezo wa kipepo, kwa sababu mara tatu it happens. It can happen 2-3 times within a single month. It is demonic. Imekwisha. In Jesus' mighty name. Kuna fedha ya mtu ilichukuliwa na kikundi cha wachawi. Akasema kwenye eneo la fedha atakiona cha moto na tutamkomesha. Then kuna roho mbili zikatumwa ndani ya mtu, ziko ndani yake, two spirits ya uharibifu na mauti, mauti ya vitu vya kiuchumi. Na msimrudie tena. You see, namuona mtu ni kama amebeba mizigo, lakini hii mizigo ni mizigo isiyoonekana ambayo inamfanya awe na uchovu mchana kutwa, anachoka mno. Akisema apumzike ndio anachoka vizuri, akisema asifanye kazi ndio anachoka vizuri. Kuna spirit zina act kama mzigo ili uwe mtu wa uchovu. You cannot do anything. Mlete hapa. Kila mtu anakuwa bored na wewe. You see you are. Now move, move, bye bye. Naona grill nondo zimekaa hivi, alafu kuna mtu yuko ndani na ni binti ameshika nondo kwa ndani, yuko gerezani. And God wants you out. Bwana anataka utoke kwenye hilo gereza right now. Yes, God is. Sijui, unashangaa tu lakini, unashangaa tu lakini this God, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu. Leta hii mikono miwili, bandika juu ya madhabahu. Dada, na kutoa kwenye hilo gereza. Tolewa! Tolewa! Imekwisha hiyo. Can you imagine? Let me anoint you. Oh Jesus, I love you. Jesus, Jesus. Tolewa! Bye bye vifungo vya ibilisi. Bwana Yesu, asante kwa mkono wako. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu ananiambia kemea roho inayogharikisha fedha zake. Spirit inayogharikisha, take away fedha zake. 1, 2, now you go. Go! Mwache akae na fedha. Haya, hapo uliposimama wewe na pageuza pawe moto sasa. Pawe moto sasa. Vifungo vya miguu. Pa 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 pa. Ra pa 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 pa. Lika kwa moto. Ndio. Hapo ulikosimama wewe, maadamu miguu yako iko kwenye ile eneo, iwe ni overflow ya kule chini. Ndio, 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 ndio. Huo moto unauchochea, huo moto unauchochea, saidia kule chini ya studio. Huo moto unauchochea, huo moto unauchochea. Kilichofunga maisha yako, usiweze kuhudhuria ibadani, usiweze kwenda kanisani. La moto. Yes, moto, moto, moto. Kufuli zilizofunga miguu, uchawi uliofunga miguu, roho zilizokaa kwenye miguu, ili usiende, ili uwe na mipango isiyotekelezeka. Naomba zawadi ya huyu mwanamke. Namuona mwanamke mfanyabiashara anapambana, Anajivuta kwa sababu kuna roho ya uzito kwenye miguu. Miguu anapambana, anapambana, amesweti, ni kama mtu anayevuta semitrela kwa mikono, anajiburuza hayaendi. Uzito kwenye hiyo biashara, uzito kwenye hiyo biashara. Kuna kitu kama kisu kwenye bega la kulia, kisu. They are preparing you for operation. Kuna mtu mwingine yuko hapa, picha yake iko kwa mtu ambaye ananena maneno ya kishirikina juu ya picha hiyo, na mtu huyo kila asubuhi ana changamoto ya kichwa na upande mmoja, wa mwili wake. Mshughulikieni tafadhali. Kuna uchawi ambao uko ndani ya mwili wa mtu. Mungu anataka utoke ili umwachie aweze kuona rohoni, kwa sababu ana grace, ni seer, ni mwonaji. This person can see in the spirit. Kuna uchawi uko ndani yake. Utaondoka kwa kupiga chafya ama kwa kukohoa. Just look at that. Jesus.